Moja mbili tatu, nikapata habari za kutosha. Kasema kwamba bwana yule bwana tumeelewana na ananioa. Kwa hiyo baba, cha kufanya labda ni kwenda kuongea nao wazazi wenzio. Kama ninavyoongea ndivyo hivyo alivyoongea hata yeye. Hatujakwazana na mwanangu wala sijamtukana, sababu nilijua kwamba mi huyu ni mtoto, mi nimeona mengi na ni mtu mzima, naweza nikaongea kitu kingine mtoto kamchanganya akili. Alikaa kule mpaka akazaa mtoto. Saa 4 za usiku hapa nikakuta hali kama hiyo. Hakukuwa na ugomvi nyumbani hapa, palikuwa salama salimini. Hata wao wenyewe baba yangu na mama waliachwa hewani tu, yani hawajui kinachoendelea. Kila mtu ni mshangao.
Kwa kweli kifo kilichompata kimetusikitisha jamii nzima, na kwa kitendo kama kile, na washauri wasichana, unapokumbana na matatizo magumu kama yale, shirikisha jamii. Wanandugu ni wengi, naweza ukaenda hata kwa mjomba, kwa kaka, kwa nani, ili kusudi unaposhirikisha kidogo, moja mbili, watu watakusaidia.
Mimi tukio nililipata muda wa saa 7. Nilitoka tu muda wa saa 4 pale kwa mganga, nikaanza kurudi. Nilipofikia njiani nikapigwa simu kwamba huku tukio limetokea, kwamba mtoto wa Maneno, Ephrazia Maneno, amejipiga kitanzi na mtoto wake pia akamtundika. Ndio maana na mimi nikafika pale kwenye tukio, na kweli tukajulisha nzengo, tukahudhuria kwenda kumwona yule mtu aliyejitundika, mpaka afisa mtendaji wa kijiji tukampigia, na afisa mtendaji wa kata na yeye tukampigia, afisa mheshimiwa diwani tukampigia simu pia, tukajumika na polisi tukaipigia, na wao wakaja kushuhudia lile tukio. Kuona kwangu nyuma hakuwa na ugomvi wowote, kwa sababu mimi kwenye mji wangu ni hapo karibu tu kwenye hizo miji. Tukio likitokea hapa nyumbani lazima huwa wananishirikisha, lakini naweza nikamtoa wasiwasi wa kwamba hakuwa na ugomvi wowote. Mtafaruko haukuwepo kabisa, kwa sababu hata mimi nilifika, kwa sababu yule ndiye mchukua kumpeleka hospitali alikuwa hapa. Nilitoka hapa wakiwa wanachota maji na mpaka akaenda kule sentani. Haikuwepo kabisa mtafaruko wowote. Ndio maana nawahakikishia kwamba mimi ningekuwa na taarifa ya kwamba kuna mtafaruko ningewatolea halaiki. Wote walienda kujinyongea sehemu moja, hawakunyongea ndani, walijinyongea sehemu moja kabisa. Alianza kunyonga mtoto halafu na yeye akaning'inia kwenda kujitundika. Kufuatilia wakagoma kwamba mtoto wangu hakumzalisha, ndio maana hawezi akahusika. Labda sasa lile labda linawezekana, kama linawezekana kweli linaweza likapelekea, lakini sisi tulichukulia poa kwa sababu wao walikataa kuwa na uhusiano na sisi, ndio maana tukalikalia kimya. Tulikuwa bado hatujawasikia kwamba wamekuja hata kutoa kitu, ndio maana na sisi tukawa kimya. Yule bibi yake aligundua kwa sababu alikuwa ameenda kutafuta kuni, ndio akakuta mtu amejitundika, akarudi kuambia sasa wanafamilia. Mazingira aliyoondoka kwenye mida ya saa 3 kwenda saa 4. Alipotoka hapa, kwa sababu walikuwa wengine walikuwa wametoka wakamwacha hapa nyumbani. Sasa wakakuta sasa mtu hayupo, wakachukulia, kwa sababu hauwezi ukachukua kwamba mtu ameenda sehemu gani, ila alipoenda kusenya kuni akakuta ndo mtu ameenda kujitundika.
Ilikuwa jana tarehe 18 Jumapili, nilikuwa pale nyumbani nikapigiwa simu na katibu wa kitongoji, kasema kwamba huku kwetu tumepata tukio, kuna mama mmoja amejinyonga pamoja na mtoto wake na wote tayari wamesha fariki.
Ilikuwa kama saa 8 kama dakika 45 hivi. Baada ya pale mimi nilimtafuta mtendaji wa kata nikampigia simu. Baadaye naye akawasiliana na mkuu wa kituo cha polisi, baadaye mheshimiwa diwani. Baadaye mimi nilikuja nikiwa na mwenyekiti wa kijiji, tulifika pale kweli, tukafika mpaka kwenye eneo kukuta kweli hali hiyo kweli, yule mama alikuwa amejinyonga akiwa amening'inia pale kwenye mti wa mwembe, lakini mtoto wake alikuwa chini na alikuwa amefungwa kinguo kwenye shingo.